Mambos,
Iko poa kabisa.
tunaongea na Monica.
Unaongea na Monica kutoka Eldoret.
Okay, Monica, mi kwa majina naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Na mimi ni Mkamburi Chigogo.
Yes.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo, na kuna kitu kinakwenda kwa jina Ghostika.
Yes.
Tumepata SMS yako kwamba uko na complain kwamba kuna mtu amekuwa akikugosti.
Na kuna mtu ananighost.
Okay.
Anaitwa nani huyu jamaa?
Huyo jamaa anaitwa Dickson.
Dickson.
Anaitwa Dickson.
Yes.
Okay, ukisema kwamba Dickson anakugosti, hashiki simu zako na kadhalika, SMS regeshi, nipatie story kwanza, tupatie story kwanza Monica, tupate kujua what's the problem. Shida iko upande gani mami?
Dickson amekuwa akimkatia mwanangu
Oh.
Hey.
kwa muda, binti yangu.
Okay.
Sasa niseme
Engo wewe Mwashumbe, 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 wait. Kwa hivyo wewe ni mama ya wewe ni mama ya msichana.
ni mama mkwe, mother Dickson. Yaani mimi ni mama yake msichana.
Okay, mimi hata nafikiri wewe ndo msichana mwenyewe. Okay, sawa. So now this is getting interesting.
Mi ni mama yake.
So wewe ni mamake msichana.
Mama yake msichana.
Ehe. Na msichana wako anaitwa nani?
Msichana wangu anaitwa Penina.
Penina. Okay.
Yes.
So Penina na Dickson ndo walikuwa wana date.
Bado wana date.
Ehe.
Na ni imekuwa like muda kwa muda nimekuwa nikimpigia Dickson simu, hashiki simu zangu na hadi namtumia messages.
Ngoja, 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 ngoja. Monica, kidogo
Monica
Yes.
unanikimbiza mbio. Unajua it is so interesting, eh? Ati wewe sasa uko concerned na Dickson
Yes.
na Penina.
ambaye na Penina watu wawili.
No, but she must be very close with Penina.
There's something I want to get from Monica.
Okay.
Ushaona, yani sielewi kwa nini wewe pia ati
Yes.
Inakusumbua.
Dickson anamgosti. Are you getting?
Yeah.
Ati Dickson amekuwa akikugosti. Dickson amekuwa hashiki simu zako.
Even me.
Dickson ati hajibu.
Hashiki kabisa.
I'm a bit confused.
So uko na namba, wewe uko na namba Dickson?
Yaani niko na namba ya Dickson.
Na huwa mnaongea, uliipata wapi?
Ulipata namna gani? No, alipata namna gani kwanza? Ulipata namna gani namba ya Dickson?
Kuna siku amekosana na mwanangu,
Aha.
Ehe.
so ikabidi nimeingilia katikati.
Oh, okay.
Oho, hapo ndo sasa Penina akakupa namba ya Dickson.
Kama mzazi lazima ukuwe concerned nini
Eh.
Okay.
inaendelea na wanao.
Sasa ni eh.
Juu Dickson amekuwa akija kwangu kuona mtoto wangu, wamekuwa akija tunakula pamoja kama familia.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Okay.
We share a lot of things as a family. Nimemchukulia kama yani kijana wangu wa karibu, unaona.
Oh.
Tell me something. Umemjua Dickson for how long, Monica?
Kwa miaka 3 hivi.
Kwa miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Okay. Na pengine I'm just curious. Ukimpigiaga Dickson simu ni kusolve tu matatizo yao ama huwa kuna mengine maybe huwa mnaongea?
Tangu wakosane ile mwanzo mwanzo, nikaingilia kati, hawajakuwa na ile maneno tena.
So niambie
Okay.
Nipigiwa simu, so mi nampigia simu at least, yani ni kijana handsome, kijana cute, yani
kitu aje?
Eh.
Oh.
ananipendeza pia nami,
Oh, okay.
Dickson ni kijana muhandsome, kijana mcute.
Mcute.
Niambie aje?
yani kijana mpole,
Eh.
Kijana mpole, eh?
Ehe.
So caring, lovely, yani really.
Kabla nikuulize swali lingine litakuwa la kizushi kidogo mama, eh?
Yes.
Niambie je, Penina anajua kwamba unapigaga Dickson simu?
Ajui,
Hajui.
Hey!
ajui, maana ni
Hey, Monica.
Mbona unaiweka siri kwamba Penina hajui?
sitaki mwanangu ajue na mezea mume wake mate.
Oh.
There, there.
So kwa ufupi wewe unammezea mate Dickson.
Yes, nataka kujua kwa nini hashiki simu zangu, haridhishi ujumbe wangu.
Okay. Na amekuwa akikuignore kwa muda gani?
Ananiignore kwa muda mrefu sana, like 3 months ago.
So ngoja nikuulize aje.
Hadi jana ameniignore.
Ehe.
Yaani inaniuma.
Ngoja nikuulize aje Monica.
Inakuuma, inamuuma Monica.
Yes.
Ni kumaanisha kwamba umekuwa ukiongea na Dickson.
Frequently.
Mmekuwa mkiongea, so kwa hivi sasa inakukera kwa nini anakugosti, anakuignore.
Anamuignore.
Mmekuwa mkiongea na Dickson kwa ufupi.
Wakija kwangu, akija kumwona mwanangu ndio at least tutaongea kidogo, lakini nikimpigia simu
Hamjawahi kwenda out kama kumnunu wewe hujawahi kumwambia jamani tutoke twende kwetu mkahawa, tunywe kahawa. Haijawahi kufanyika.
huwa Huwa anasema lazima kuwe na mwanangu ndio twende wote watatu.
Okay.
Haizi kubali.
Mi nataka kujua aje.
Yes.
Ushai kumpigia simu mkaongea maybe? Mkaongea na Dickson?
Maongeo marefu.
Huwa mnaongea kwa simu wewe na Dickson?
Labda salamu tu, lakini hapa nyuma nyuma amenilenga. Amelenga simu zangu ashiki.
Kwa hivyo huwa unampigia tu unamwambia Dickson mwanangu habari yako, inaishia hapo.
Namuuliza tu anashinda vipi. Saa zingine ananiambia yuko busy, hawezi.
Na anajua kwamba wewe unafikiria ni kijana mcute, handsome. Anajua hivyo ama anajua tu wewe ni mother-in-law?
Labda akuwe na instinct zianze kurun kwa mind yake, lakini sijajua.
Kuna siku ushai kumwambia by the way you are very cute and handsome?
Very cute and handsome.
Ushai kumwambia kitu kama hicho?
Compliment.
Nilimwambia tu yeye wapendeza.
Oh, akasema nini? Akasema nini?
Alicheka tu na kutabasamu.
Ngoja nikuulize aje. Ngoja nikuulize aje.
Yes.
Mama unanishangaza sana. Mama unanishangaza. I'm sorry but I'm sorry lakini hauna manners. I'm sorry. Hauna manners. I'm sorry.
Manners za nini wewe? Kwani si anamuadmire.
Ushaona? Ngoja nikuulize aje.
What's the problem?
Yes.
Ngoja nikuulize, hauogopi kukosana na dota wako kwa mfano akijua kwamba kuna vile unammezea mate boyfriend yake?
Nasikia tu ni vibaya lakini hisia, hisia.
So you want to So you want to tell me, you want to tell me that Monica, you want to tell me
Hisia baba, hisia.
Nakataa.
Monica, you want to tell me that you cannot control yourself. So, yani kwa ufupi Monica, listen Monica, come on, listen.
Ni nini wewe unamsomea Monica kama mtoto mdogo?
Monica, sikiza. Monica, yani kwa ufupi, I don't care.
Monica ni mama ke mtu wewe, mpe heshima zake wewe.
I don't care. Heu mama na tabia mbaya na wewe. Monica,
Jiheshimu.
Yes.
kwa ufupi unasema kwamba Dickson akiingia box nayo nayo utakula.
Anapita nayo.
Atakula.
Atagula kukula hiyo kitu.
Atakula, nitamtafulia mimi.
We Monica.
Monica,
Yes.
Yeah.
ngoja nikuulize aje?
Na mume wako, ngoja nataka kujua mume wako ako wapi?
Yes. Ehe.
Tulidivorce.
Oh, mlidivorce.
Oh.
Do you have a boyfriend maybe hapo after divorcing with your husband, uko na mtu mwingine maybe uko naye?
Una date naye.
Bado
Hauna.
Kwa hivyo maybe na Penina ni mtoto wako ama alikuja na mume wako alafu wa kumzaa?
single mom. Ni mwanangu, nina mwanangu, ni mwanangu wa kumzaa.
Ngoja nikuulize aje.
Okay.
Yes.
How old are you, mami?
I'm 48.
You are 48 years old.
48. Bado ni msichana mdogo, manyanga
Yes.
And Penina?
sana. Penina must be 20 something.
Penina?
Penina ako 24.
24.
So kwa ufupi wewe ni sugar mama, unataka kuwa sugar mama wa Dickson.
Mi nataka Dickson aje, at least akuja niletee zile shopping alikuwa analeta.
Akuletee wewe ama mletee Penina?
Alete, analeta akikuja kumwona mwanangu. Yaani ako caring.
Monica. Monica, wewe kudeti kwako, wewe unapenda vijana wadogo wadogo?
Ni Dickson amenipendeza. Ni Dickson amenipendeza.
Ni Dickson tu wa kwanza.
Ndio wa kwanza.
Ngoja nikuulize aje.
Yes.
Ukiwa umeketi na Penina, mnapiga story. Do you ask Penina stories about Dickson?
Za Dickson.
Yes, yeye wewe unieleza wakienda out. Hata akitaka kwenda out ananiambia mam, leo natoka.
Okay.
Naenda na Dickson. Wewe inakuuma ama wewe unasikiaga vipi?
Kwa roho itaniuma, lakini kwa uso ndaonyesha furaha, namtakia mwanangu mema.
So tell me something, eh?
Yes.
Unataka kumwambia nini Dickson?
Mi nataka kumwambia tu nataka kujua kwa nini ashiki simu zangu.
Uh-huh.
Nataka aendelee kuja nyumbani, alete zile shopping ananiletea, akuje kuona kule pamoja.
Kwa hivyo akija nyumbani huwa anakujaga kama amebeba beba mashopping ya masupermarket yote.
Amebeba, amebeba.
Monica, unataka aendelee kuja nyumbani uendelee na relationship na mtoto wako Penina, ama unataka aje nyumbani huwa ukimwona ummezee mate na umuingize katika trap yako na hata siku moja umuingize kwa hicho chumba chako?
Yes. Mi nataka tu akuje, aendelee kukuja, ile uhusiano isipotee. Ndio
Amuone
Oh,
mwanangu
tu, amuone tu.
asijue kuna kitu inaendelea katikati yangu na.
Okay. Okay.
I tell you, hii Kenya
Tumtafute Dickson Mwashumbe.
sijui yani kuko namna gani.
Let's call Dickson tusikie side yake ni gani.
Let's wacha tumpigie Dickson. Lakini
Hii inaitwa per person sharing.
wamama, lakini pia mnanishangaza sana siku hizi wamama. Wamama, lakini na nyinyi wamama.
Double room, per person sharing. We? Yo.
Woi!
Lakini amesema hataki, anataka tu endelee kuja ndo amuone.
Hey! Ana agenda aendelee kuja muone kitu gani?
Anamliwaza, amliwaze roho.
I tell you. Oh my God, guy.
We,
Hii ni kostika.
this is very interesting.
We, simu ya Dickson imeingia.
Hapa ndipo.
We.
Hapa ndipo kweli.
Hapa ndipo.
Kweli hapa ndipo kweli.
Hapa ndipo. Dickson jamani, pokea simu, pokea simu. Nataka kusikia side yako. Side ya Dickson unataka kuisikia.
Hello Dickson.
Yes.
Habari yako?
Salama kabisa.
I want to confirm, huyu ni Dickson tunaongea na yeye?
Ni Dickson, hata hiyo sauti unaisikia.
Ni mimi kabisa.
Uko upande gani Mr. Dickson?
Niko hapa Eldoret.
Habari ya Eldoret my brother.
Huku kuko salama kabisa.
Radio 47 mnaipokea namna gani upande wa Eldoret my brother?
Tunaipokea vizuri kabisa, inatufurahisha.
So kwa majina mimi naitwa Captain Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo.
Yes, nawajua kabisa.
Asante sana.
Asante sana baba.
So Dickson, kuna story imekuja hapa imetushangaza sana my brother.
Yes. Ehe.
Hii story iko hivi.
Ehe.
Unajua mwanamke anaitwa Monica?
Yes, namjua.
Unamjua aje Monica?
Monica ni mama ya mrembo wangu.
Hey!
Mama wa mrembo wako.
Yes.
Huyu mrembo bado uko nayo ama mliachana?
Niko naye, huyu ni soon kukuwa wife.
Hey, okay, let me ask you.
Eh?
Na, Dickson, na pengine uko na miaka mingapi?
Yes. Okay, mimi niko na miaka 27.
27. Na umejaliwa, tumeambiwa kwamba wewe ni handsome na uko na kapesa.
Si unaona, unaelewa tu ni kujituma hapa na pale tu, kung'ang'ana.
Ehe.
Eh.
Okay. Kwa hivyo huyo Penina is soon to be Dickson's wife.
Yes.
Ngoja nikuulize aje.
Eh.
Unajua mpaka mtu useme kwamba soon anakuwa wife, kwa hivyo ni mikakati ishapangwa, wazee washaenda kwa kina Penina, ushapeleka mahari pale vile, ushapeleka mahari pale vile, kamiti iko na kadhalika na kadhalika.
Hawajafanya hivyo vitu vyote wewe. Umepeleka mahari kweli Dickson? I don't think so bwana.
Hii process yote maybe imefanyika, haujafanya bado.
Hizo sijafanya, lakini hata mamake ananijua.
Hajafanya.
Mamake anakujua vipi?
Eh.
Nimekuwa nikikuja mpaka nyumbani, ananijua vizuri kabisa.
Okay.
Okay.
Yes.
Na ngoja nikuulize aje.
Eh.
Apart from Penina calling you, mamake ukupigia simu?
Hapo sasa ndo kuna tashwishi kidogo.
Tashwishi gani?
Tashwishi ni no, hujajibu, ujibu swali langu kwanza.
Ndo amekuambia kuna tashwishi.
Je, mamake ukupigia simu?
Tashwishi gani?
Ndiyo, ananipigia.
Anakupigia simu.
Mnaongeaga kama mara ngapi kwa siku?
Mimi huwa siongei na yeye, lakini yeye ndo ananipigia. Saa zingine
Tashwishi ni gani? Tashwishi ni gani?
Tashwishi ni kuwa kulingana na vile mimi nimepima kiume kama mwanaume, nimeona Monica kuna vile ananitamani, sielewi
Ehe. Okay. Ehe. Okay.
Hey!
Kulingana vile umeipima, kulingana na
Kama mwanaume
umesema wanaume mita, kwa kutumia mita ya wanaume.
kama mwanaume kabisa.
Nipe kisa kile ambacho kishai kuonyesha wazi wazi kwamba
Unajua
kwamba anakutaka.
huyu mother in law wako anakutaka.
Soon to be mother-in-law, bado hajakuwa mother-in-law.
sasa
Ehe.
mimi ananipigia pigia saa zingine mpaka bwana masaa hata haifai, usiku usiku
Ehe. Ati anakupigia?
Simu tu.
simu tu na kunitumia meseji za mahaba, message moto moto mpaka sielewi yani.
Message zinasemaga nini? Ni mbea wajua nataka kujua. Eh?
Oh, message ai, ni kuambiwa tu vile anafurahia nitaoa mtoto wake, ndo akuwa ananitembelea sana, mi anataka kuniona,
Hey.
Mhm.
sijui niko vizuri, mi ni handsome, nakaa sijui nitamsaidia, naweza kazi.
Okay.
Sasa mimi nashindwa haya ni maneno gani mother-in-law, soon mother-in-law ananiambia.
Wewe nikuulize aje? Wewe nikuulize aje?
Eh.
Ushai kumuuliza, "Hey, mami, lakini hizi message zako kidogo msisioni zikikuja vizuri."
Unajua sasa heshima yetu ya Kiafrika naona hainiruhusu mimi kumuuliza, ndio maana sasa mimi na hepa hepa.
Okay.
Eh.
So kwa ufupi
Ni message tu Monica ametuma na ile gauge.
Ah, hapa hata
Pengine ashai kutumia kama kapicha. Ashai kutumia picha hizi watu wanatumiaga siku hizi.
kwanza
Ai.
hizo sasa zimekuwa zikikuja kuja hapo zile, si unaelewa tena zile moto moto zile,
Eh.
So niambie aje, anatuma moto moto
naona hapo
Anatuma moto.
kabisa.
vitu nyeupe nyeupe, sielewi bwana.
Okay. Na wewe nikuulize aje?
Anakubali Monica ni kitu kitu, lakini ni mrembo.
Wewe
Monica ni mrembo.
Sana sana, yaani
Eh.
Eh.
weupe weupe pale, figa imerembeka vizuri, chupa yani.
Kwa hivyo pia wewe kuna vile ukipatiwa nafasi kuna heza na mamake Penina.
Hii maneno vile naona
Eh.
Eh.
kama atakula kuku na kifaranga. Sasa mimi nitafanya nini?
Huyo nikuulize aje my brother, ni Dickson eh?
Hapa nyuma cha kucheka.
Yes.
Ni Dickson. Dickson, ngoja nikuulize aje.
Eh.
Ushai kumwambia maybe Penina, by the way, mamako ananipigia simu na kunitumia ma SMS kila saa?
Eh.
Anatuma SMS, anatuma foro.
Sasa unajua mimi naogopa kuharibu uhusiano wake na mama yake.
Photo.
Ndio nikimwambia unajua ni kesi.
Okay.
So tell me something else, eh?
This is a wise man.
Yes.
If this woman aseme kwamba anataka kukumeet secretly, utakutana naye?
Mimi hiyo ni swali ngumu manake nimekuwa nikijizuia
Ni swali ambalo unaweza kujibu Dickson bana, acha kunipigisha kona. Wewe mwenyewe umesema kwamba unammezea mate pia wewe mother in law wako to be. If this woman right now aseme kwamba anataka kukuona, utameet woman, utakutana na huyo mwanamke?
Penye imefika naona inaweza, ndio maana nahofia, inabidi sasa ninalengalenga hapo
Ndio maana namghost.
So utahofia paka lini?
ghost, unaona,
Utamtoroka paka lini?
Na unaoa.
na ndo nashangaa sasa, huyu nikiwa mtoto wake atakuwa kwa nyumba, sasa nitamwepa vipi?
Are you planning to tell this woman kwamba listen, I am grooving with your daughter, achana na mimi? Are you planning to tell her that?
Sijui kama nitapata nguvu, manake upande mmoja moyo inataka,
Hey!
Ndio.
moyo haitaki, unaona, nachanganyikiwa,
Eh.
O pia wewe umechanganyikiwa, unataka utaki.
si ndio?
Lakini asiambie Penina.
Pumbavu Dickson.
Asiambie Penina. Hii mambo ficha, I think just take up the case na Monica.
Na,
Fanya hivi.
Umwambie mimi sikutaki, ninaoa huku.
Simwambie tu yuko katika line sahihi, si yuko katika line ya simu, wewe unamwambia mwambie tu yuko katika line ya simu.
Yes.
Can you talk with Monica jamani, uone kama unaweza kumaliza hii story. Na kama mtakutana mkutane.
Talk to her direct.
Halo, Monica.
Hello.
Yes, ma'am. Habari?
Poa, niko salama mwanangu. Habari ya Dickson?
Mi niko salama, sijui wewe.
Niko salama pia mimi.
Sasa mimi niko na shida hapa,
Yes.
nimeona nikwambie uache kunitumia zile ujumbe unanitumia zile messages na kunipigia pigia simu usiku bwana.
Lakini kwa nini usishike hata simu zangu basi?
Hapana, lazima nikughost, manake kenye unataka tufanye ni mbaya sana, itaharibu uhusiano wangu na mtoto wako.
Lakini licha ya hiyo, mi nataka uje nyumbani utuone. Kuja kama mwanzo mwanzo ulikuwa unakuja kuja nyumbani mwanangu.
Lakini sasa mi niko na swali, unaona ni sawa kweli venye tukianza hii maneno itakuwa sawa kweli?
Najua nitakuwa namkosea mwanangu na sitakuwa nafanya vizuri, lakini tunaweza cheza chini ya maji.
Hii maneno ya chini ya maji na siku itatokea tutafanyaje?
Mi ndajua vile ndafanya, mi ndajua ili mwanangu asijue.
Mimi nimeona tu acha nikughost, nitakuwa tu nakusalimia nikikuona, manake mimi sitaweza.
Dickson, Dickson, Dickson.
Kwa nini?
Hii maneno ni ngumu.
Listen, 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 listen. Sikizeni nyinyi wawili eh?
Yes.
Yani there's no way nitaketi hapa nisikie upuzi wenu.
Si upuzi bwana.
Nataka Dickson, nataka nikuulize swali na unijibu.
Si upuzi.
Si upuzi.
Nataka nikuulize swali.
Si upuzi bwana, si upuzi.
Ah, ni upuzi bwana.
Sasa
Dickson, nataka nikuulize
Ni
kama moyo
swali.
Bwana
inataka,
mpenzi.
Dickson.
moyo ndo inataka.
Dickson, nataka nikuulize swali. Dickson, nataka nikuulize swali na unijibu sasa hivi. Kati ya Penina na mamake unapenda nani?
Penina.
Eh?
Kati ya Penina na mamake unapenda nani?
Napenda Penina, lakini mamake pia vile yuko, unajua wote wamesimama vizuri, wako sawa kabisa.
Unapenda Penina. Unapenda nani? Tutatangaza msimamo Dickson.
Unapenda nani kati ya Penina na mamake?
Penina.
Monica.
Monica tuambie ameepa.
Monica.
Yes.
Eh.
Ngoja nikuulize aje.
Yes.
Do you really love your daughter?
Yes, I do.
Unataka maisha mazuri kwa daughter wako?
Nawatakia mema kabisa.
Nimekuuliza unataka maisha mazuri kwa daughter wako?
Yes.
So kama unataka maisha mazuri kwa daughter wako, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa hivi sasa? What are you supposed to do, Monica? Surely, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nafaa niachane na ndoa yake.
Unaweza kuachana na huyu kijana tafadhali, utafute mzee wa rika lako.
Ni ngumu.
Hey, Monica jamani, jamani, jamani.
Mi nampenda.
I think to be honest, kwa sababu Penina bado ni msichana mdogo.
Yes.
Wewe umekula hizi vitu, umegula, umekula, umegula. Wachia Monica na Dickson maisha yao wasonge mbele. Just get a man ambaye mko rika moja naye na muendelee.
Yes.
To be fair to Penina, kusema kweli.
Itabidi